Yes bana, ukizungumzia Nani ni miongoni mwa ngoma ambayo sasa hivi inasumbua zaidi na naamini kabisa imenyima watu wengi zaidi usingizi kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wameipenda, lakini pia pamoja na mapokezi yake. Nani ya kwake mtu mzima Nasibu Abdul, namzungumzia Diamond, ambao huko ndani kuna mazingira au location nyingi zaidi ambazo zimechukuliwa. Kwanza nikikuchambulia ngoma hii, kwanza ukiangalia pale mwanzoni kabisa unaona kama mandhari ya shule. Hiyo ni mandhari ya shuleni, hiyo ndo ya kwanza kabisa ambayo inaonekana. Lakini tunakuja kuona director Joma pia amekuja kuonyesha maeneo wanafunzi wakiwa shuleni. Nafikiri huyo alikuwa ni mwalimu mkuu ambaye alikuwa anatambulisha kwamba kutakuwepo na mwalimu mpya ambaye atakuja kuwafundisha wanafunzi. Wanashangilia, wanafurahia pia kwa ujio wa mwanafunzi huyo. Lakini location ya pili tunakuja kumuona mtu mzima Diamond akiwa anajiandaa, yuko nyumbani anajiandaa vizuri, anajitengeneza vizuri tayari kwa ajili ya kuweza kuondoka kwenda shule. Lakini tunaona anaangalia sana, anaona kama muda umeshafika. Alafu tunakuja tunaona tena location nyingine ya ndani, ni kama kwanza akiwa nje ni kama gari lilikuwa linazingua kuwaka hivi, ikapelekea pia akaamua kuachana nalo na akaamua kupanda gari jingine daladala barabarani. Lakini pia location nyingine pia tumekuja kuonyeshwa pia maeneo ya shuleni ambapo tunaona pia mwalimu pia anazidi kuendelea kuongea na mshikaji. Lakini pia location ya pili tumekuja kuona pia Diamond tayari ameshafika shuleni, tayari anazungumza na wanafunzi kwa ajili pia kuweza kuendelea kushare nao. Kwa hiyo hizo ni location ambazo za haraka haraka zimeonekana kwamba Diamond alikuwa ndani. Baada ya kutoka hapo akaja akaondoka, gari kuwasha gari kama inasumbua, akaamua pande daladala. Mwisho wa siku amefika shuleni, alafu anapita maktaba. Ila anapita maktaba tayari kabisa kwenda kutambulisha. Hivyo ndivyo director Joma alivyodirect hivi. Sasa wakiwa shuleni tunaona Diamond akakutana na huyo mwanadada ambaye anaonekana au ndio kama video vixen ambaye amecheza kwenye nyimbo hii ya Nani. Ni kama mahusiano akaanzia hapo, wakapendana na issue nyingine kama hizo, ikafikia pia mpaka mshikaji wakawa na ukaribu wa undani zaidi. Lakini kuna shot nyingine ambayo pia imependwa zaidi. Diamond tunaona hapa alikuwa hana namba ya huyu dada, alafu tunaona huyu dada anamwandikia namba zake, mwisho wa siku mshikaji anaichukua anaondoka nayo. Alafu mahusiano ni kama yakaanzia hapo, mwisho siku wameenda. Tumeona pia hata wakiwa shuleni wanafunzi wanacheza, lakini pia wao wako wanadili pia na mambo yao. Ni miongoni pia mwa location ambazo zimeonekana. Lakini pia kuna location pia nyingine ambayo imeonekana humo ndani, location ya mtu mzima Nasibu akiwa anafundisha, yuko darasani anafundisha, anawafundisha wanafunzi. Lakini somo alikuwa anafundisha ni somo la sanaa, yani muziki, ndio kitu ambacho mshikaji alikuwa anakionyesha au anafundisha katika ngoma hii hapa ya Nani. So unaweza kuona pia location iko vipi. Kwa mfano kama ulipata bahati pia kuona pale alikuwa darasani, lakini kuna behind the scene nyingine ambazo zilikuwa zinaonyesha mshikaji akiwa anamfundisha mwanafunzi namna ya kucheza, lakini pia alikuwa anawauliza pia vyombo vya muziki na aina mbalimbali za muziki. So unaweza kuona pia hii issue iko vipi. Lakini kuna sehemu ambapo ni kama mambo yalikolea zaidi, ambapo tumeona huyu mwanadada, kuna mwanafunzi alikuwa anamchapa, alafu baada ya kumuona mshikaji akaamua kumwacha, akamwambia watu wenzetu, wakaondoka zao. Kwa hiyo unaweza kuona pia location ambazo zimetumika, lakini jinsi ambavyo mshikaji amedirect. Yani hii ni kutoka mshikaji anatoka nyumbani anaelekea zake shuleni, mwisho wa siku anafika shuleni, ngoma inaanza na maisha mengine pia yanaelekea. Lakini kuna location nyingine kama za indoor zimetumika barabarani. Nimeona ni hapo tu ambapo gari ilikuwa parking, lakini hakuna location nyingine zaidi ya pale ambapo mshikaji anapanda gari anaondoka zake. Lakini location nyingine kwenye hii ngoma haipo. Yani kuna location tu hiyo moja tu ya barabarani ambapo anapanda daladala alafu anaondoka. Alafu pia kuna location nyingine za darasani kama ulivyokuwa unatazama, na location nyingine ndogo ndogo tu ambazo ziliweza kutumika, lakini shoti zimebadilika sana. Yani mshikaji ni kwamba ameipiga editing, lakini video ni quality na inaonekana vizuri. Of course shout out sana kwa wale wote ambao wamehusika bana katika kuhakikisha kwamba ngoma hii inasimama, lakini video hii inasimama. Sasa wakati nilikuwa na kusogezea haya ambayo nilikuwa nakwambia, nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba mshikaji sasa hivi utawala ni wa kwake pale katika mitandao mbalimbali ya kuuzia mziki. Mshikaji bana ni kama ameamua kuitawala platform zote, kwa sababu yeye ngoma zake zote mbili ziko namba 1 on trend. Yani kule YouTube zote bana zimeingia namba 1 on trend. Ukiangalia nyimbo yake hii ya Nani iko namba 1 on trend, lakini Msumari ambaye pia iko namba 2 on trend, ndo nakuja kumpata Nandy pale na nyimbo yake inaitwa Sweet ambaye alimshirikisha Jux, lakini Kidedea kwake Harmonize iko namba 4, lakini unakuja huku chini kabisa namba 5 unakuja kumkutana na mtu kama Rapcha ambaye alitoa remix ile ya part 3. So unaweza kuona pia issue iko vipi. Kwa upande wako umeitazama hii video, maoni yako ni yapi? Nionyeshe maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.